Iringa.
Iringa sehemu gani?
Iringa, kata ya Ukwega kijijini.
We ni Muhehe ni Mbena?
Mimi ni Muhehe, nimekuja huku, nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa kifafa ambao nimeanza kusumbuliwa nikiwa shuleni.
Ah. Mm. Mwaka gani huo?
Nimesumbuliwa, nina miaka 29 nasumbuliwa na ugonjwa wa kifafa. Nimetembea mahospitali, nimeshindwa. Nikienda hospitali wanasema sionekani na ugonjwa.
Lakini ulikuwa unadondoka.
Ndiyo, nilikuwa nadondoka
Kwa mwezi ulikuwa unadondoka mara ngapi?
kwa mwezi, nadondoka pengine mara tatu mara ngapi, kwa siku zingine ninafungwa kama mafumbo sijui. Wakanipeleka kwa waganga wa kwa waganga wa kienyeji.
Ndio.
Waliponipeleka kweli nilienda kuhudumiwa, wakasema hivi nitapona, nina ugonjwa wa kifafa. Lakini nimetumika huko kwa waganga wa kienyeji nimeshindwa. Nikasema hivi nimeungua mara sita na moto,
Sikiliza hapo kwanza. Umeungua mara sita.
ndiyo,
Ndio alama hizi. Hizi.
na upande mmoja ambao ubavu mmoja nimeungua mara sita mpaka mwaka jana mwezi wa 5 tarehe 6 niliungua. Wakanipeleka hospitali wakasema inabidi, haiwezekani, inabidi msafirishwe aende mahospitali makubwa.
Mm.
Basi waliponiambia hivyo,
Sikiliza, ulikuwa na kifafa ndio kilikuwa kinakufanya unaungua kwenye moto wakati unapika au
ndiyo napopika, ndiyo
unadondoka. Ehe, endelea. Wakaenda kwa hospitali makubwa wakakwambiaje?
wakasema nani, siku hiyo tarehe 6 mwezi wa 5 wakasema haiwezekani hapa kijijini kwetu hospitali haiwezekani kumhudumia, inabidi mumsafirishe aende mahospitali makubwa.
Ndio.
Waliponisema hivyo kweli waliniacha, hata wiki haikuisha nikawa natoa yani harufu mbaya, yani haijawezekana. Wakanikataa wakasema haiwezekani.
Wakina nani walikukataa? Hospitalini.
Hospitali ndio walisema haitawezekana, huyo tunaona na harufu hiyo inabidi akatwe na mkono huo.
Wakati umeungua sasa.
Ndiyo,
Okay, vidonda vinatoa harufu.
ndiyo.
Ehe.
Dada yangu na wawili, mmoja yuko Mafinga, mwingine yuko Dar es Salaam huku.
Eh. Ndio.
Waliponisikia mimi nilikuwa huko kijijini, wakasema hivi, pole, inabidi wenzio, kwa sababu tuko kama tuna nani huku tuna kazi, kwa hiyo haiwezekani ya kuja huko, inabidi usafirishwe, utumie tutakupa mafuta na maji ambayo utumie.
Ehe. Aha.
Waliponiambia hivyo, mimi akili yangu ilipotea kabisa, nilikuwa sijui kitu chochote. Maana
Wakasema watakupa maji na mafuta.
ndiyo nitumie hivyo vitu.
Aha.
Sasa nilipoungua, niliungua kuanzia kichwani huku, niliungua hivi, nikawa hivi ikachola kama huku, hata jicho nilikuwa sioni hata kuona, wakawa nani, akili mimi imepotea kabisa.
Aha.
Lakini walipofanya hivyo, dada yangu kweli alitokea wa Mafinga akaja akanichukua. Aliponichukua akanipeleka Mafinga, nikawa natumia maji na mafuta.
Aha.
Lakini nilipoanza kutumia vitu hivyo, kweli nilianza kuona napata nguvu, maana yake waliandika kabisa.
Okay, sasa tuendelee mbele hapo. Baada ya kuwa umefika Mafinga, umetumia hivyo vitu, baadaye ikawaje?
Nikawa
Ilikuwaje mpaka ukafika Dar es Salaam? Twende hapo.
nilipofika hapa waliniweka kwenye maombi, nikasema na mimi naona nina amani ninapoona maombi haya, ninapojisikia hata sauti. Naomba Mungu aniponye mimi, sikupangwa hivyo, na kwa jina la Yesu nitapona. Kama siku mlinipangia hiyo, itakuwa hiyo, bila kupona na mimi sirudi huko kijijini. Nimekataa mpaka sasa hivi.
Okay. Mama, umesema unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ronea Luginile Julius, babangu Julius Luginile.
Sasa Kuna mtu amekuja naye, hebu tumsikilize na nilindi yani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu dada kweli alikuwa ni anaanguka kifafa. Na alipokuja kweli alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa.
Na kweli alienda hayo makanisa akapewa maji na mafuta.
Tuyaacha hayo maji na mafuta, twende nini kilitokea?
Lakini kifafa hakikupona.
Akikupona.
Hakikupona kabisa.
Alipewa mafuta na lakini hakikupona.
Maji hakupona na aliendelea kuanguka.
Nini kikatokea?
Nikaja naye hapa kama wiki 3 zilizokwisha. Toka alipotoka hapa hajawahi kuanguka tena.
Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Asiyepiga makofi huyo ni mchawi, ndiye alikuwa anamloga huyo. Ongeza tena makofi na vigelegele.
Na hata ndoto anazoota ni za ushindi.
Ni za ushindi.
Wakija hao watu kumfuata anajikuta anaweza kupigana nao na anawashinda.
Hebu mpe tena mic hiyo atuambie. Kwa hiyo mama, baada ya kuwa umekuja hapa, nilivyokuombea ulidondoka?
Hapana, sijadondoka.
Ukudondoka.
Ndiyo
Lakini hali ya kifafa ikafanyaje?
hali ya kifafa hiyo kuwa sijisikii sasa hivi, na akili yangu naona napata akili, napata nguvu, na sasa hivi nina amani kabisa. Nasema mimi maana yake nilimkataa shetani, nilisema kwa damu ya Yesu natumia na mafuta na maji, umeshindwa. Sasa mpaka sasa hivi ambapo kwa nilikuwa najisikia pengine usiku, naona wanakuja watu wananiletea, wametenga nyama kwenye chungu, wanasema hivi, wewe umetutia aibu wenzio, kwa hiyo bado utafungwa kama minyororo, hutashindwa kwa damu ya Yesu unayofuatilia huko, unatutia aibu wenzio. Nikasema kama na mimi siku Mungu alinipangia hiyo nitakuwa hivyo, lakini kama sio hivyo, kwa damu ya Yesu na njia zenu zikatike na kuharibika, mmeshindwa kwa damu.
Okay. Kwa hiyo wakati unataka kudondoka ulikuwa unaona wanakuja kwenye ndoto,
Ndio wanakuja watu, nikianza kuomba wananifunga, ndio
wanakufunga kinywa, lakini sasa hivi unawashinda.
nashinda kabisa.
Baada ya kuombewa bila mafuta na maji, Yesu anaponya. Sema amen. Baba, ponya maisha mama huyu, endelea kumsaidia. Shetani aliyekuwa amemwekea kifafa na kumharibu sura, na amuru nguvu yako out, mizimu yote toka, toka mizimu, toka mizimu, toka mizimu, toka mizimu. Aliyekumezesha ilizi, aliyekumezesha damu, aliyekulisha nyama za watu, aliyekuwekea magano, leo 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 naita moto, naita moto kwa jina la Yesu. Mnaomfuata kwenye madhabahu zenu, hatamchukua tena kwa damu ya Yesu. You are free. Mwache, mwache. Bwana Yesu asifiwe. Yesu na wewe anakuponya kwa jina la Yesu. Nasema leo Yesu anakuponya katika jina la Yesu.
Nataka nirekebishe kidogo. Siku ya kwanza ruka kutoka kule mpaka hapa.
Mbona maiki asiongee? Leta maiki nyingine. Ile maiki nyingine kwa
Ruka kutoka kule mpaka hapa.
aliruka.
Alikuwa amekaa pale. Aliruka, alibilingita mpaka hapa mbele. Alidondoka, sema sasa yeye mwenyewe fahamu zilikuwa hakuna.
Okay. Bwana asifiwe. Bila mafuta, sema bila maji, magonjwa yanafanyaje? Yanatoka kwa jina la Yesu. Tunalo jina lipitalo majina yote. Linapotamkwa kifafa kinaondoka, linapotamkwa magonjwa yanaondoka. Na ndio maana kama umekuja hapa, nataka nikwambie jina la Yesu ndilo linalotumika katika madhabahu ya mji wa makimbilio. Tumshangilie tena Yesu kwa makofi.